Kwa hivyo, lakini ukweli ni kwamba tumepata mazoezi mazuri, vijana wetu wamepata mazoezi ya kutosha, wamepata exposure vile vile, kiasi ya kwamba naamini kabisa kwamba mashindano haya kwa sababu yanafanyika kila baada ya miaka 2. Kwa hiyo naamini kabisa kile tulichokionyesha naweza tukapata nafasi nyingine. Lakini kubwa ni kwamba kwa kuwa mashindano kama yale yanaongeza wachezaji kupata confidence ya kucheza timu za nje. Naamini kabisa serikali na TFF wameahidi hivyo kwamba watatafuta mechi nyingine nyingi tu, kwa sababu kumbuke kuna mashindano ya CHAN, kuna AFCON mwakani, kuna AFCON 2027 hapa nyumbani. Kwa hiyo utaona kabisa ni mechi ambazo zitahitajika kwa wingi sana ili kuhakikisha kwamba tunaandaa vijana vizuri kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri, sio kushiriki, kushindana.
Kuna mchezaji mmoja ambaye amekuwa akionyesha sana kuwa na hali ya kutaka kuhamia nchini na kuitumikia Taifa Stars, sio Mtanzania, na amekuwa akiandika posti nyingi mtandaoni kwamba anaomba walau wapate nafasi ya kupata uraia wa Tanzania. Tunamzungumzia Bernard Morrison. Jaribu la kuchagiza ama kuona kama mnahisi kama atakuwa na msaada kwenye kikosi cha timu ya taifa, je, kwa walau kuanikiza kujua namna gani anaweza akaweza kukubaliwa au kupata msaada wa kuweza kufikiwa ombi lake mapema?
Kwa sababu umeshasema kwanza si Mtanzania. Mimi nazungumzia Watanzania kwanza, kwa sababu Watanzania wako wengi. Kwa hiyo mimi nazungumzia wa kwetu.
Sasa yeye anatamani kwamba kupata uraia wa Tanzania ili aweze kuitumikia Taifa Stars.
Basi acha aendelee kupambana ili aupate. Akishapata tutajua wengine. Sasa hivi anaweza kuzungumzia kitu mtu hajapata, au sio?
Ndio.
Hilo ni la kwake, linamhusu yeye. Na hilo liko kwa maslahi yake yeye mwenyewe, sio?
Ndio.
Kwa hiyo sasa yeye aendelee na kwake. Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye anaomba uraia kuja kucheza timu ya Tanzania. Watanzania wapo wengi tu.
Alikuwepo Kibu Denis. Pia naye alikuwa ameomba uraia kama hivyo, yani alipewa uraia.
Sasa hilo kwa sababu mimi sio natoa uraia. Walikoomba ndio mkauliza, wao wakiomba nao wakiomba mtawapa.
Ndio.
Ila mkiniuliza mimi mtakuwa mnanionea.
Mwalimu, majukumu ya timu ya taifa hivi sasa yamemalizika, lakini pia tunao ambao ni wawakilishi wa taifa hili hili katika mashindano mengine ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Naam.
Tunamshuhudia Simba lakini pia Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ndio.
Tamani kusikia maoni yako kama mwalimu wa futiboli, unaiona nafasi za timu zetu?
Kwanza kabisa sisi kama Watanzania ni fahari katika karibu nchi za Afrika ziko zaidi ya 54. Sasa ni nchi pekee ambayo imetoa timu mbili kuingia kwenye quarter final. Hiyo peke yake inaonyesha kwamba ni jinsi gani kwamba timu zote mbili ziko vizuri kiasi gani. Mimi niwaombe tu Watanzania kwa dhati ya moyo wangu kwamba imefika wakati wa kuonyesha dunia, Afrika na dunia nzima kwamba hatukubahatisha kuingia kwenye quarter final.
Yes.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba kwanza tuwaombee wafanye vizuri, na naamini kabisa tutafanya maajabu.
Timu zote mbili
Watu hawezi kuamini.
kwenda nusu finali.
Nakwambia safari hii Tanzania itaingiza timu semi final. Kwa muono wangu na kwa mtazamo wangu na kwa maombi yangu.
Ndio.
Naamini kabisa kati ya hizi timu mbili, kama si zote, basi moja wapo itaingia semi final.
Okay, sawa.
Shukuru sana mwalimu.
Asante.
Kila la heri.
Basi na mbarikiwe sana.
Asante.
Asante.
Haya.